VETA tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya fursa mbalimbali za mafunzo ambazo tunazo zikilenga kwenye eneo la madini. Tuna mafunzo mengi sana ambayo tunayatoa ambayo yanakwenda kusaidia kwenye sekta ya madini. Tunatoa mafunzo mbalimbali kwenye chuo chetu cha Mwanza, lakini tunatoa mafunzo kwenye chuo chetu cha Shinyanga na chuo chetu cha Moshi, ambayo mafunzo ya chuo cha Moshi yanafanywa kwa ushirikiano hata na makampuni ya madini. Makampuni mengi sana tunashirikiana nayo katika kuendesha haya mafunzo. Kwa sasa tunakuja kuwaelimisha wananchi waelewe fursa mbalimbali zilizopo katika vyuo vyetu hasa zinazolenga kwenye hii sekta ya madini. Kwa hiyo wananchi ambao ni wako ukanda huu, mkoa wa Geita ambao ndio wenyeji, mikoa ya jirani Shinyanga na Mwanza, wakitembelea maonesho haya tunawaomba wasikose kufika VETA kwa sababu kuna taarifa za fursa mbalimbali, lakini pia teknolojia rahisi ambazo wachimbaji wadogo wadogo wa madini wanaweza kuzitumia kwenye shughuli zao. Lakini bado katika chuo chetu cha VETA Shinyanga, zaidi tu ya teknolojia tunazosema za uchimbaji madini, tuna teknolojia ya ukataji na ung'arishaji madini ya vito. Kwa ni eneo lingine ambalo wananchi wakipata fursa ya kutembelea banda letu watajifunza na kuona fursa hii ni kwa namna gani inaweza kuwasaidia katika maeneo yao. Wakijifunza stadi hizi kwa ajili ya ukataji na ung'arishaji madini ya vito inaweza kuwasaidia sana katika kuendesha shughuli zinazohusiana na madini. Hii ni mfano tu wa namna ambavyo shughuli za ukataji na ung'arishaji madini ya vito zinavyofanyika. Huyu ni mwanafunzi wa chuo cha VETA Shinyanga. Labda anaweza kaelezea anafanya nini.
Hapa kazi ninayoifanya ninaliongezea thamani ili dini. Hii dini inaitwa citrini. Kazi ninayoifanya hapa ndio kuongeza thamani. Hapa naanza kukata. Huku nakokata kunaitwa pavilion. Ndio kama huu mchoro hapa. Ndio kunakuwa kama hivi. Nikishamaliza inatakiwa nibadilishe, nikate na huku chini. Nikishakata huku chini ndio nakuwa kama huku. Kwa hiyo baada ya hapo ninachukua hii hapa. Hii inaitwa diski ya kufanya kama vile ni pre-polish kabla hujaling'alisha, kama vile unapiga msasa. Naanzia hii. Nikishamaliza nachukua, kuna diski nyingine hapa, hiyo ndio ya kung'alishia. Pia kuna poda ya kutumia ili kuling'alisha zaidi.